Watu wangu mko ajeni? So guys, leo nimeamua kutoa ma twins out na niko na mamangu. So guys, as you all know, mfanyikazi wangu anakuanga wa mchana. So leo nikamwambia asikuje, so nikaenda pahali. Nikaenda kutembelea madhi home. Actually wakati niko na stress mi naendanga tu mahali kuna mamangu. So hapa niko hapo kwa soko yetu nikigojea madhi afanye 1 2 3 ndio tuweze kwenda home. Lakini guys, we kulea mapacha guys sio mchezo. Eish, like sio mchezo guys, ukiwa peke yako he. So guys, my mom, she's the best friend guys. She has never ever failed me. Hata after kusikia vile nilifanyiwa, vile pesa zangu zilitumika vibaya, like amekuwa like he has been there for me. He has been there for me and I just wanna thank God for giving me such kind of parent. Even my dad, everyone. Yani mtu yeyote amekuja kunisupport. May God bless you abundantly. Na usiwahi hangaishwa na kitu maishani mwako. Yaani guys, mimi kupata miujiza imefanya ni connect na watu wengi, mpaka watu wengine wako US, watu wengine wako UK, yani country wide, yani worldwide, sorry, worldwide. Eish, yani nasikia vizuri guys, at least hata kama niliachwa, I have some people wenye we can talk, wenye imagine hata watu wengine wananitumia mavisa niende niwatembelee, but guys for now see I can't travel mpaka ile siku yenye watoto wangu atafikisha 1 year, ama maybe nikiona nimelemewa sana. Lakini guys, nikitembea huko kwa hiyo soko yetu, unajua sasa watu hawanijui. Yaani watu wananiangalianga kama tuseme kama ni mimi nimebeba watoto peke yangu. Unajua nimezoea kubeba, unaona sasa vile nimebeba nyuma na haka kengine hapa mbele. Sasa nabebanga hivyo. So watu wananishindanga kuniambia, oh, leta tukusaidie, sijui what, bla bla bla. Na mimi guys, imagine nakuanga sawa. Like mi nakuanga sawa, lakini watu wanaonanga, huyu mwanamke amechoka, sijui I can help. Hata saa yenye sitembei na gari yangu, tuseme I just want to walk. Saa zingine unapatanga hata magari zinakuja zinasimama. Kama saa hii kuna ingine ilikuja tu hapo ikasimama ati inataka kunisaidia kutubeba. Yaani mtu akiwa na mapacha guys huwa anaheshimika. Like na alafu kitu ingine mi sipendi, si niliwaambia sipendi kuachia mtu matwins wangu. Napenda tu kuwabeba mimi mwenyewe, napenda tu, yani napenda kukaa na wao. Yani guys, hawa watoto they are, hata sijui niseme nini. Ni kama wao ndio ma diamonds zangu, ma silvers zangu, yani they are my everything. Yani I just, yani naangalianga hawa watoto wangu hivi naambia Mungu, haki Mungu, sijui nitakutolea sadaka gani, ujue vile ulinibariki. Hata kama huyo mwanaume alienda, yani nasikianga vizuri. He? Na imagine guys, for the longest time I've been praying for God to give me mapacha. But amefanya miujiza. Eish, mimi ni nani ni complain? Siwezi. Yaani mimi siwezi complain. Siwezi complain guys. Eish, lakini aki, wacha niwaambie sio rahisi. Sio rahisi kununua hizo pampers zote, kununua. Unajua mimi kama mimi niko na dem na girl. Niko na dem na boy. Imagine kununua nguo tofauti, lazima ununue pink, blue, pink, blue, ama green, white, green, white, ama lakini mi napenda green, blue, white. Yani hizo color ndio napenda. But anyway, it's okay. And I want to really appreciate Wakenya wamekuwa wakikuja. Unaona mtu ameniletea Pampers, unaona mwingine ameniekea za Pampers. Yani you guys, you are the best. Msiwahi kosa. Na mahali hizo zinatokanga ziongezeke mara 10 yani. Eish.
Yaani hata sijui niseme nini. Yaani unaona wakati ambao unafanyia mtu mazuri, pia wewe kuna mtu mwingine anakuanga akikufanyia mazuri. Na pia usisahau wakati ukifanyia mtu mazuri, kuna vitu zingine zikitaka kukuattack mbaya mbaya, Mungu anazitoanga. Ya Mungu anazitoanga we. So guys, hapa nilienda kutembelea Mathe home, tukafika. Hapa as you can see tuko kwa kasoko. So wakati niko peke yangu, imagine guys, mi nilipewa watoto wenye hawanisumbuangi, lakini wananichokeshanga. Wakati sasa natoka Nairobi nawaekanga hapo kwa kiti ya nyuma. Kiti ya nyuma wote wawili. Mmoja akiangalia hii side, huyo mwingine ile side. Yaani wanatoshea hapo. Alafu sasa nikitoka asubuhi wanakuanga wamelala juu most of the time usiku hawalalangi. So tunalalanga morning hours. So nikitoka Nairobi 6 by saa 2 nakuanga nimeshafika home. So nawaekanga hapo hata wanafikanga kama wamelala tu. Unaona? Yani guys, I really really appreciate. Yani nasikianga vizuri. Yani eish, sijui naweza sema nini yaki. Eh? Sijui naweza sema nini. Lakini mi nasemanga Mungu anakuanga na sababu akikufanyia kitu. Maybe hata alinipea hao mapacha huyo mwanaume aniache, maybe nikuwe na maisha mazuri ama niaje guys. Ama maybe nikiwa na huyo mwanaume kuna kitu mbaya inge happen. Yaani mimi siwezi uliza Mungu kwa nini alinipea mapacha guys. Siwezi, aki na vile mamangu anapenda hawa watoto. Eish. You can't imagine mamangu hawa ndio wajukuu wake, the only wajukuu. Eish. I can't wait. I can't wait guys. Like I feel so good. I feel so good. Mimi siwezi regret. Siwezi regret. Hata kama huyo mwanaume eh. Hata sijui ni nini hiyo ilikuwa inanishika ati naenda kuacha watoto kwa njia. Like hata sijui. Yaani naenda kuacha tu watoto kwa njia aje. Eh? Haki ni kama nilikuwa mimi, ni kama nilikuwa nimerogwa na hao Waluhya. Haki Waluhya wengine we. Hao Waluhya wa Busia. Heish, wachana na wao. We. Anyway guys, eh. Mimi saa hii niko home. Naendelea tu na kuenjoy kidogo. Naweza rudi kesho ama nirudi tu leo. Yeah, anytime. Anytime I'm going back to Nairobi. Nilikuwa nimekuja kusalimia Mathe. Si niliwaambia mimi nikimiss Mathe. Mathe, she's my friend. She's the only true friend I can trust. Yaani she's my everything kama vile nimewaambia. So, we, mi nasikia nimechoka guys. Acheni sasa tuende tuingie kwa gari. Hapa nilikuwa nimegojea mamangu vile nimewaambia, nilikuwa nimegojea mamangu afanye ka shopping ndio tuende home. Yeah, ndio tuende home, lakini kulea mapacha we ni ngori, yaani ni ngori. Alafu upewe wenye wanalianga usiku. Yaani hata saa zingine hey, saa zingine unasahaulingi hey, ni gani huyu amenyonya, ni gani haijanyonya. Anyway, tupatane next video guys. Nilicheza.